E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunajuzana vitu ambavyo vimezidi kwenda viral sana na vikiwa vinatokea hapa nyumbani 255, lakini pia vimezidi kuwahusu pia macelebrity wakubwa sana ambao hawa wamekuwa ni gumzo kila siku, kwa sababu kwenye industry bwana wamekuwa na movement za kipekee zaidi, kutokana kwamba ile value ambayo wamekuwa wakiitoa basi imekuwa ikikubalika kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu tumekuwa tukiona impact ya game kutokea hapa 255 imezidi kukua sana na kwa speed na kuonekana kwamba biashara ya music imezidi kuonekana kwamba ni biashara kubwa sana kutokea hapa 255, kwa sababu mafanikio ya wasanii tumezidi kuona na kuwa makubwa zaidi. Mfano kama Diamond Platnumz anazidi kufanya vitu vikubwa sana na miliki moja kati ya gari expensive sana na ipo kwenye rank kubwa sana luxurious car, ambayo hii si nyingine bali ni Rolls Royce, lakini pia yupo na business nyingi ambazo root yake au backbone yake, mgongo wake ameweza kutokea katika engo ya music, kitu ambacho kinakuonesha dhahiri shahiri kwamba anazidi kuelevate kila siku na kuwa ni mbaya zaidi katika engo ya music hii. Lakini pia ukija kwa celebrity huyu mwingine ambaye ni Zuchu, ambaye of course ni mpenzi wa Diamond Platnumz, lakini pia ukiachana kwamba ni mpenzi wa Diamond Platnumz, amezidi kuwa na impact kubwa sana katika engo ya music, naye tumeweza kuona pia movement zake zilivyokubwa kwa kiasi kikubwa sana. Tunaona anazidi kuperform katika ma platforms makubwa, lakini pia akitoka nje ya nchi ya Tanzania akienda huko bwana anaweza akaperform pia na akajaza idadi kubwa ya watu, kwa sababu tumeona kwenye show yake ya Comoros ameweza kufanya hicho kitu na imeweza kwenda viral sana. So kuna big issue ambayo imeweza kutokea hapa katikati ambayo of course imezua gumzo kweli kweli, ikiweza kuwahusu hawa ma celebrity wawili ambao si mwingine bali ni Diamond Platnumz na Zuchu, kwa sababu Zuchu kuna kitu ambacho ameweza kukifanya nyumbani kwa Diamond Platnumz na of course kimeweza kuzua naweza nikasema balaa kubwa sana kwa kiasi kikubwa sana na kuweza kuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu muda kama huu bwana umekuwa ni muda ambao wasanii wengi wamekuwa wakitease out kwamba anaenda kuachia albums, lakini pia hits nyingi, kwa sababu tunaelekea time ambayo ni ya sherehe. Kwa hiyo of course watu wanahitaji kuweza kuchill out na kujikuta kwamba wanaendelea kuburudika na mziki ambao wasanii wengi wanakuwa wana create. So wengi wako studio kutengeneza mahiti. So Zuchu bwana akaweza kuibuka kipande cha kwa Diamond Platnumz, nikizungumzia pale Tandale, ambapo of course ameweza kuwa ni sehemu yake. Mara nyingi amekuwa akionekana akiweza kwenda pale na kuweza kufanya baadhi ya vitu kwa sababu ni kwa mpenzi wake, lakini pia ni kwa bosi wake. So kutokea pale ni swala ambalo liko easier kwake, akitoka Madale anashuka pale kwa Diamond Platnumz. Lakini pia mamake Diamond Platnumz amekuwa akitoka nyumbani kwake na kuweza kufika pale nyumbani kwa Diamond Platnumz, kwa sababu yule ni mtoto wake, na mara nyingi wa mara nyingi anapenda kutaka kuangalia kwamba kama watu wana play ile party au duty 100%, kwa sababu Diamond Platnumz yuko busy na muziki, lakini pia yuko busy na endorsement zake, yuko busy na vitu vingi mbalimbali ambavyo vimekuwa vikimzunguka, kwa sababu pia ni boss na vitu kama hizo. So kuna parts nyingi sana ambazo hayuko makini kutaka kuzi look out. So mamake amekuwa ni moja kati ya watu ambao wana fix out hivyo vitu akiwepo nyumbani kwa Diamond Platnumz. So siku ya leo bwana ameweza kuonekana akiwepo na ugeni wa watu fulani asili fulani kama ya Kihindi fulani hivi, ambao hawa bwana za ndani kabisa ni kwamba mmoja ni mpenzi wa Diamond Platnumz ambaye huyo mamake mzazi ndiye ambaye aliweza kumsogezea, naweza nikasema, au kumconnect kwa ukaribu, kitu ambacho of course kilikuwa ni siri kweli kweli, lakini uwepo wa Zuchu pale nyumbani ni kama vile ameweza kusanukia mchongo, kwa sababu ni issue ambayo ameweza kustua kwa kiasi kikubwa sana. Na mama Diamond Platnumz, kumbuka kwamba haziivi sana na Zuchu, so hata kufanya kitu kama hicho kimekuwa ni katika namna fulani, kwa sababu bado ni ana uasiri fulani hivi yule wa zamani kwamba anamwangalia mtoto wake ni yupi ambaye mke ataweza kumfaa na vitu kama hizo. So katika kumsogezea akamsogezea mtoto huyu wa Kihindi ambaye of course imeweza kuonekana dhahiri shahiri kwamba ndiye ambaye Diamond Platnumz alionekana kwamba anafunga naye ndoa fulani huko India wakati anashoot ngoma yake ya Komasava. So wakijumlisha hizi doti, Zuchu akaona kuna kitu ambacho kipo hapa katikati na kinaweza kumzunguka. So alipoamua kuweza kuwasha moto nyumbani kwa Diamond Platnumz, hilo ndo limekuwa kubwa kuliko na limeenda viral kweli kweli, kwa sababu Diamond Platnumz alikuwepo nyumbani kwake, lakini ni studio, kwa sababu yupo na studio yake ya nyumbani pale ambako of course tumeona clip mbalimbali ambazo amekuwa akicheza na akizioneshea nyumbani kwake, kama ambavyo aliweza kuplay ngoma Street Love akiwa ameweza kushirikishwa na YG, ngoma kali kabisa na vitu kama hizo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.
So imeenda viral kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia kuweza naweza nikasema kuwastaajabisha haswa hawa fans ambao wamekuwa wakifuatilia kapo hii kwa kipindi cha muda mrefu, na wamekuwa wakiona drama nyingi sana ambazo zimekuwa zikitengenezwa na hawa watu, kwa sababu wamekuwa wakihitaji attention pia. Nakumbuka kwamba game hii ya music imekuwa ni ya kuwaiana kwa kiasi kikubwa sana. Pindi ambapo unakuwa umekuwa lazy, basi unaweza kupitwa na kujikuta kwamba watu wanaendelea kutrend mjini, na pindi pia kujikuta wanapata endorsement na vitu vingi sana na kuokota maokoto mengi sana. So huenda pia hata hii ni trick ambayo huenda wakawa wameweza kuitengeneza imradi tu waweze kupata attention na vitu vizidi kwenda viral na watu wengi wazidi kuendelea kuwafuatilia kwa kiasi kikubwa sana. Kumbuka kwamba Zuchu aliweza kutease out anaweza kaachia album yake kwa sababu yupo kwenye kwa kipindi kile alikuwa anadai kwamba yupo kwenye wakati ambao anazipangilia nyimbo zake na vitu kama hizo. Lakini pia Diamond Platnumz aliweza kutease out kipindi ambacho yuko live na moja kati ya marappers kutoka Marekani ambaye huyu si mwingine bali Rick Ross, na kuweza kudai kwamba yuko na album yake, na kwenye album tumeweza kuona ni ngoma moja tu ambayo imeweza kutoka ambayo ni Komasava. So tunategemea kwamba kuna attention fulani lazima itengenezwe ili kuhakikisha bwana, pindi ambapo wanaachia mziki wao basi unapokelewa kwa ukubwa sana, lakini pia na maokoto yanazidi kuwa ni mengi sana kila siku. So hii inazidi kuonesha kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo hawa watu wamekuwa wakicheza na market na vitu kama hizo. Lakini kwa hii issue bwana, bado haijaweza kuwekwa clear, kwa sababu kwa jinsi ambavyo Zuchu ameweza kumind na kuweza kuachia tifu pale nyumbani kwa Diamond Platnumz inaonyesha dhahiri shahiri kwamba hichi ni kitu ambacho kimeweza kumpain kwa asilimia kubwa sana na kuweza kumuudhi kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu amewasha moto kwa mamake Diamond Platnumz kwamba ndiye ambaye anakuwa anasababisha pia hata Diamond Platnumz anakuwa na delay kutaka kumtimizia zile ndoto zake ambazo anakuwa anaziwish za kuweza kutaka kupata watoto na Diamond Platnumz, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba anaolewa na Diamond Platnumz. So scenario kama hizi bwana zimeweza kuwa zinamvuruga sana Zuchu katika level ambayo ni ya hali ya juu sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.